Father, I bless you as Mama Chirimi shares the word of God this morning. Use her for your glory. Anoint her, Father. Let her speak the oracles of God. In Jesus' name I pray. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Asante Mchungaji Kesanta, nashukuru Mungu. Huyu sisi tunawaitanga watoto, tuliwapokea Nairobi wakiwa watoto wachanga, hata akina Gift Mungu hajajua atawapatia, lakini tunashukuru ya kwamba Mungu aliwasaidia tukafanya kazi pamoja. Hilo kanisa ambalo tulikuwa tunahudumu nao lilikuwa kanisa la kwanza ambalo tulikuwa ndio linaanza, lakini James alikuwa kiongozi wa vijana, mara mwalimu wa kwaya, mara mwalimu wa Sunday school, mara ndio mcheza keyboard. Kwa sababu tulikuwa na keyboard kadogo hivi na hamna mtu yeyote ambaye alijua kugusa. Sasa ni yeye peke yake na mke wake. Kwa hiyo ni watoto ambao tumewajua kwa miaka mingi, na kile nashukuru Mungu ni ya kwamba Mungu ametusaidia tumeweka urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ya inakuwa ngumu kutunza urafiki, na mara nyingi mimi huambia watu friendship is expensive. Ama aje? Kuweka rafiki zaidi ya miaka 20 na ni gharama, si ndio? Kwa hiyo nashukuru Mungu, na tena ni uaminifu. Mrafiki anakuwa mwaminifu, mnaaminiana katika kila jambo. Na ninashukuru nikiwaona wanaendelea kunifuata kwa kuzeeka, lakini naomba wasizeeke haraka, maono Mungu amewapatia yaweze kutimika. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi nilizaliwa huko Kenya, lakini nilibahatika kuchumbiwa na Mtanzania, ama Wakenya wanasema kukatiwa. Mtanzania ndiye alinikatia. Haleluya. Alinikatia nikiwa mdogo. Nikaingia box. Na nilipoingia box nikakubali. Na aliniingiza box kwa sababu mimi tangu nikiwa mtoto niliokoka nikiwa darasa la 5 na nikampenda Mungu. Na yeye alipogundua mwito wangu, jambo la kwanza ili niingie box, aliniuliza, would you like to become a missionary in Tanzania? Nikasema yes. Sasa sikuwa nimeingia hiyo kwa sababu mtoto wa kijijini nilikuwa na mama alikuwa wa kutuweka hivi, hatukujua mambo ya kona kona. Kwa hiyo unajua umishonari ni umishonari. Hujui ni umishonari mwingine wa kuwa mzazi, kuwa si tena kuzaa ni umishonari. Ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakubali kuwa mishonari nikifikiria ataniunganisha na wamishonari wa Tanzania nije kuhudumu huko. Lakini sasa baadaye ndio nikaja kugundua kumbe Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru maoni yake ama jambo lake la kwanza kwamba niwe mishonari Tanzania. Hata naweza kusema kwa sasa, na hao watakuwa mashahidi wangu, nimehudumu Tanzania zaidi ya yeye tangu tuoane, si ndio? Nashukuru Mungu kwa sababu tunatokea mkoa wa Mara, tumezunguka Mara yote, makanisa yote ya Mara nimeyazunguka na najua. Sidhani yeye anajua hiyo. Baada ya kutoka Bukoba kuwa mchungaji huko na kiongozi wa National Youth, akaingia Nairobi kwa kupendekeza na executive kufanya kazi kwa kiwanda kilichokuwa huko cha kuchapisha vitabu. Kenya ikammeza. Na Kenya ilimmeza kwa sababu alipata kizuri kikammeza huko.
Asifiwe. Lakini haikummeza hivyo, aliendelea na huduma na amekuwa mhudumu tangu miaka hiyo hadi saizi. Bado tunahudumu, tunamtumikia Bwana na kanisa la PAG Kenya, na bado tena nafasi zinapojitokeza tunahudumu Tanzania. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru hao watoto wetu walipokuja hapa Dodoma tukafurahia, na leo Mungu alipanga hii nafasi, tukaja kwa kongamano na tena nafasi ikapatikana. Sisi wachungaji tunamalizaga tu hivi uko kwa gari, nataka ufike. Lakini nashukuru Mungu hii nafasi ipo, angalau nimepumzika na tena nimesimama kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru hata huko kanisa ambalo tumeanzisha, mwito wangu ni kuanzisha makanisa. Sijalishi nianzishe, nitoke niende kwingine kuanza, hiyo tu ni furaha yangu. Bora lile ambalo limeanzishwa liendelee na lisimame, na watu waokoke na wamjue Mungu. Kwa hiyo tumeanzisha kanisa. Nafikiri naweza kuwa rika ya hii. Mko miaka mingapi?
3.
3 years. We celebrate the third year
Next month, next October.
October. Kwa hiyo it's the same. Hata nasi Oktoba 15 tuna celebrate miaka mitatu.
Mnatuzidi siku 10.
Eh?
Mnatuzidi siku 10.
Siku 10 tu. Sawa, kwa hiyo Oktoba 15 tuna celebrate miaka mitatu ya hilo kanisa, na nashukuru Mungu hata kwa idadi ya watu ni kama tunalingana ama tunawazidi kidogo. Nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka kuwatia moyo watu wengine huanza kuzeeka kabla uzee haujakuja, si ndio? Mtu akifika miaka 50 mimi ni mzee, siwezi nikafanya chochote, mimi ni mzee. Halo, ni wangapi wamezeeka? Mama Gift, ni wangapi wamezeeka? Hapana, zeesha mawazo yako. Wewe nenda mpaka mwili uzoee. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mwili ufanye nini? Uzoee hiyo kazi ambayo unafanya, wewe uendelee tu. Bwana asifiwe. Sasa kama mimi nikipita wakati mwingine mimi nimebeba begi langu, naona mama nikusaidie. Sasa wananisaidia nafurahia, lakini ndani ya roho najiuliza, na huyu hawezi kufikiria huyu mama ametoka kule kote, pengine amepanda ndege, amefika airport. Sasa si amejileta? Bwana asifiwe. Si amejileta mwenyewe? Hakuna mtu amemleta, ana ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo huwe na ufahamu wa kutosha mpaka Yesu atakapowaita. Haleluya. Wale wananisikia sawa, kina mama ndio wanazeekanga haraka tu. Miaka 50 anasema nilishamaliza kazi ya serikali, sasa mimi ni kukaa hapa tu na kulea wajukuu, na kazi ya Mungu inakungoja. Haleluya. Leo wajukuu, lakini tena fanyia Mungu kazi hadi siku atakapokuita. Mradi ya kwamba unaona, hauna magonjwa mwilini, unatembea na unasikia na unaweza kufanya kitu. Fanyia Mungu kazi. Akina mama oye, mnanisikia? Wale binti wanatarajia tu, mimi nikioleka mume wangu akiwa anafanya nitakaa tu nyumbani, nifurahie tu, hata kanisa sitaenda. Naona wananiangalia. Haleluya. Mungu akupe mume mzuri, mshikane, mfanye kazi ya Mungu, kwa sababu usiku waja. Bwana asifiwe. Asante asubuhi ya leo. Tunajifunza kuhusu kukua. Jambo letu kuu ni grow, to grow, kukua.
Yesu asifiwe. Kukua katika Yesu, kukua kwa imani na kukua katika kazi ya Mungu. Mara nyingi najua growth. Growth is something that is necessary for anything. Praise God. Anything that has life has to grow. Kitu chochote ambacho kina uhai ni lazima kikue. Tunapopanda maua, jana nimezunguka hapo kwa mchungaji, mama mchungaji akanitembeza, amepanda tundizi hapo, amepanda tu paipai, amepanda twingine tumeduduma, yani tumelemaa, tuko hatujakuwa turefu sana. Sasa kuangalia akapata kingine kafupi, lakini kanazaa. Kameanza kubeba kandizi kadogo tu. Akasema kumbe hii imeanza ku mahali ambapo unafika unasema umetosheka. Hata mimi bado ninakuwa. Niliwaambia niliokoka nikiwa darasa la ngapi? Saa hii wewe ukiangalia tathmini miaka yangu, najua mwenyewe utajijazia. Mwenye kujijazia 100, mwenye kujijazia 50, mwenye kujijazia 70, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaongea kuhusu kukua. Na katika hiyo miaka yote bado ninakuwa. Kwa sababu kuna vitu vipya ambavyo vinajitokeza vinavyohitajika nikue. Nikue katika imani, nikue katika neema, nikue katika upendo, nipanuke kwa kuwapenda watu wengine, hata kuwaona ninyi ni kukua. Kwa sababu sasa nikirudi Nairobi takuwa naombea kanisa la DPC nikiona sura zenu. Niko ni kukua. Kwa sababu sasa mipaka inapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukua katika Ukristo ni kitu cha lazima. Unakuwa kiroho, unakuwa ki physical growth. Unakuwa in your knowledge, understanding the will of God in your life, and also understanding the present technology. Hallelujah. Hallelujah. Hapana katu. Naona watoto wanashika simu hivi, wanaunganisha hivi. Unganisha mwenyewe. Juzi nilikuwa natoka mahali, nikawa nimeteremka kwa airport. Nilikuwa nimetoka kwa huduma huko magharibi ya Kenya. Sasa nikataka huko Nairobi kuna magari yanaitwa Uber. Sasa unaitisha yoyote aliye karibu atakuja. Sasa mtu mwingine hawa madalali akajua sasa hapa nimepata chakula. Kaja akaniambia, mama, nikusaidie kutafuta Uber. Nikamuuliza Uber pesa ngapi? Akaniambia Uber hapa, akapiga finya finya simu yake akanionyesha, naona 2,500. Nikamuuliza, hiyo ni Uber gani? Kutoka hapa kunifikisha kule ni 2,500 kweli? Akasema ndio hivyo, saa hii kuna jam kubwa. Sasa ni hizo hela ndio natakana unipatie mimi nikuletee Uber. Nikachomoa simu yangu nikamwambia, wewe simama hapa, wacha na mimi nitafute app yangu ya Uber nione Uber yangu inasema pesa ngapi. Yaani nikafinya, akaniangalia, nikatoa, nikafinya ya kwanza ikaleta 1,700. Nikamwambia haiko juu. Nikafinya ingine kwa sababu nina apps ngapi? Tatu. Nikafinya ya pili, kaleta 1,250. Amesimama hapo. Nikamwambia, usiende kijana yangu, kaa hapa. Nikafinya ya tatu, ikaleta 1,010. Akasema, wewe ni mwenyeji. Akatoka mbio akaenda.
Unaona, kama nisingekuwa nimejifunza hiyo teknology, ningempa 2,000 mia ngapi? Yeye ale 1,400. Asina 400, ilikuwa tu 1,010. Kwa hiyo akule hizo zote. Sasa unapokuwa kuwa pande zote. Haleluya. Kuwa pande zote. Hapana kuwa umekuwa wewe ni mtu wa kiroho unaongea kwa lugha na watu wanakula hela zako. Mungu anataka watu wenye akili ya kiulimwengu na wale wamejazwa na akili ya kiroho wa kuongoza watu mbinguni. Haleluya. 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 Muda najua ni mfupi. Tuangalie katika kitabu cha Waefeso. Tunaongea kuhusu kuwa grow. Grow in all aspects of life. Kuwa katika sehemu zote za maisha yako. Usikuwe tu sehemu moja. Wewe ni mwombezi basi. Ukiingia hapo basi unaongea mpaka unajisahau. Mtu akipata atusomee Waefeso 4 kifungu cha 14 hadi cha 16. Any language, you can read in Swahili or English.
Okay. Ephesians chapter 4, verse 14 says,
14 to 16.
14 to 16.
Yes.
So that we may no longer be children, tossed to and fro by the waves and carried about by every wind of doctrine, by human cunning, by craftiness in deceitful schemes. Rather, speaking the truth in love, we are to grow up in every way into him who is the head, into Christ, from whom the whole body, joined and held together by every joint with which it is equipped, when each part is working properly, making the body grow so that it builds itself up in love.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you, we bless you, we adore you, we magnify your name. You have read your word before us, O God. We pray that you come and interpret it. Help me, Master, that whatever I say will not come from me, but it will come from you, O God. Father, this is your people. You know the desires of their hearts. You know what you need your people to hear, to know and to understand, and more especially to be able to exercise whatever things that you're going to speak to us this morning. Father, we thank you, we bless you, we adore you, we magnify your name. For in Jesus' name we pray and we believe. Amen. Asante, na nataka kuamini ya kwamba kila mmoja kama una Biblia ya Kiswahili umesoma na umeelewa vile Mungu anavyotaka. Mungu, Paulo aliongea kwa Waefeso akawaambia kwamba siwezi kwenda huko nyuma mambo mengi kwa sababu ya saa, lakini nitaongea kuhusu vifungu ambavyo viko mbele zetu. Vile nimesema, kukua ni lazima na kukua ni kitu kinachoendelea. Unakuwa kwenda juu kama mti, na tena unakuwa mpana, na tena unapeleka mizizi chini. Kwa hiyo unaenda juu, unapanuka na unapeleka mizizi chini kabisa, ambapo sasa huwezi kutikisika na wala huwezi kusukumwa wala huwezi kudanganywa. Kukua ni muhimu pia katika Ukristo. Ndiposa Paulo akaandikia Waefeso akawaambia kwamba Mungu katika Ukristo inatakikana wakue, they should grow. God expects Christians to grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. We should all grow in the things of God. Ni lazima wote tukue katika mambo ya Mungu, kuongezea kwa ujuzi wa ulimwengu huu Linapochipuka siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujui kuandika, kuoperate computer, kama una laptop, fanya mara moja moja, utajikuta tu umejua. Utajikuta tu umejua.
Umejua.
Kwa sababu kama unaishi kama hii technology na wewe uko tu, wakati utajikuta peke yako, utafanya nini? So utalipia pesa kubwa nyingi tu kufanya jambo ndogo ambalo ungelifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo chukue. Paulo alituambia kwamba that we should no longer be children tossed to and fro and carried away with every wind of doctrine. Sijui nani ana Kiswahili atusomee hapo hiyo kifungu tumesoma, asome kifungu cha 14 ili wote tuende pamoja, tusiwe watoto. Haleluya, haleluya, tusiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana Kiswahili atusomee? Anaye hata kwa simu unaweza kusoma ili tukaweze kwenda pamoja. Hakuna mmoja ambaye atabaki nje kwa kutokujua tunaenda wapi. Kama mtu umepata, ilikuwa ni somo.
Waefeso iko
Aha.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16. Ili tusiwe tena watoto wachanga
Tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku,
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizitafuta njia za udanganyifu.
Haleluya,
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
haleluya. Haleluya. Hayo yote naweza kusema tukiwa katika roho, they are self-explanatory. Nataka kwenda haraka. Vitu ambavyo the impediments or hindrance to growth, vitu ambavyo vinazuia kukua katika imani. Vile tunavyojua, mtu anaweza kuzaa mtoto akawa anakosa kitu fulani kwenye mwili, akakosa kukua. Mwingine anachelewa kuongea, mwingine anachelewa kutembea, mwingine anachelewa kwa mambo mengi. Hapo mzazi waona furaha, unafurahia kweli? Hapana, mpaka unang'ang'ana kwenda kwa madaktari kuulizia ni kitu gani ambacho kimetokea huyu mtoto wangu. Hiyo ni kawaida. Kuna wengine hata ambao hawawezi kuwa warefu kwa sababu wanakosa kitu. Unakuta mtu, nisoma mahali, mtu mfupi sana ulimwengu alikuwa na futi 2 na inches kadhaa, mtu mfupi zaidi na ni mtu mzima, alikosa vitu fulani kwa mwili kumfikisha kimo ambacho mtu wa kawaida anatakana kuwa. Katika Ukristo unaweza kuwa umekaa katika Ukristo, umeokoka miaka 20 imepita, miaka 10 imepita, miaka 50 imepita kama mimi, lakini unakuwa mbilikimo. Spiritual dwarf.
Oh yes.
Yes. And there are many who are in that state. Sometimes we confuse education with Christianity. Kwa sababu Mungu ameniinua, nimepata cheo kikubwa kwa serikali ama kwa kampuni fulani, nafanya kazi fulani, hata leo shirika la Kikristo. Unaweza kufanya kwa shirika la Kikristo hata miaka 50, lakini bado unakuwa a spiritual dwarf, mbilikimo wa kiroho, kwa sababu umechanganya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umechanganya, hutenganishi Ya Mungu niende kwa hii laini, na ya ulimwengu, yani ya kawaida, ya maisha ya kawaida, niende hivi. Na watu kama hao ndio wanageuka kuwa sumu katika huduma wa Mungu. Ukiwa na mtu kama huyo, nimeona kwa sababu tumekuwa wachungaji kwa muda mwingi, kipindi kirefu, mtu anakuja kanisani anasema yeye ni permanent secretary kwa ofisi ya rais. Sasa nataka nayo madaraka, mpe kiti cha mbele. Kila wakati ndio mnamwambia asimama asalimie, asimama atangaze, atangaze nini? Mkiitisha hii discipleship class, yeye haingii. Anafikiria kwa vile yeye ni permanent secretary kwa ofisi ya rais, hahitaji mambo ya discipleship. Hapana. Naomba Mungu ili kanisa, hata kama Mungu amekuinua wewe ndio secretary ama driver wa waziri mkuu ama wa rais, unapoingia kanisani wewe ni mtoto katika mambo ya kiroho.
Oh yes.
You are just a baby. Na katika kanisa kuna mambo mawili. We have Christian babies. Mnishike vizuri. Kuna Christian babies and kuna baby Christians. Wale mnaelewa Kiingereza, hebu mnitafsirie hiyo. Kuna Christian babies and then we have baby Christians. Tofauti ni nini hapo?
Someone is a Someone is a
Eh? Who is a dwarf? Is it the Christian baby or the baby Christian?
The baby Christian. The opposite, yeah, the opposite.
Baby Christians, they are those who have come to church and they are still young in their faith and they want to grow. When they say there is a discipleship class, they will sit there as if they know they don't come with their position in the church. They hawaji na vyeo vyao kanisani. Kule yeye ni yule, lakini kwa Mungu yeye ni mtoto. Ananyenyekea, anataka afundishwe, aelewe, ajue, ndiposa akuzwe. Akuzwe kiroho na akue kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. A Christian baby ni wale ambao wamekaa kanisani lakini hawakui, ni watoto tu. They are Christian but they are babies. Those babies are the ones when they are sick and mama mchungaji ama shemasi elder hajawatembelea, hata kanyaga kanisani. Hatasema nimekuwa mgonjwa, hajanitembelea. A Christian baby ni yule anataka akiwa na shida, pengine ameshindwa kulipa kodi ya nyumba, anataka aje kwa mchungaji, nyumba yangu nimekosa kulipa miezi miwili. Mchungaji asimama ambie watu, jamani, kuna mwenzetu hapa amekosa kulipa renti ya nyumba kwa miezi miwili, jamani tumsaidie. Achangiwe. Asipochangiwa hataingia katika hilo kanisa, ataenda. Jamii, kweli wachungaji, tuchangie Wakristo kodi ya nyumba. Takuchangia miaka mingapi? Kwa sababu kodi ya nyumba ni kitu cha kila mwezi. Na wako, I'm talking from experience. Huyo mtu anakaa nyumbani na anakuwa tena sumu kwa wengine. Akipata wengine anataka kuingia katika hilo kanisa, huko watu hawajali wengine. Hilo kanisa ni la watu wakubwa wakubwa tu, wanapoingia pale ni wa magari tu. Wewe ukienda na mguu na vumbi yako, nani anakuangalia? Nobody looks at you. Those are Christian babies and they will never grow. And if you are in that state, come out of it.
Amen.
Katika Kristo tunakuja kukua. Na ukiingia katika kanisa Ukipata misaada ile Mungu akikurimia upate neema ya kufanyiwa kitu, shukuru Mungu. Na hizo neema zisipokuwa, shukuru Mungu, endelea kumwabudu Mungu kwa sababu Mungu ndiye alikuita, si mwanadamu.
Amen.
Na Mungu anajua shida zako. Mchungaji tu umekuja akulee kiroho, akuelekeze, akuombee unapokuwa na shida. Unakuja kwangu nikuombee, sina hela, mimi nitakuombea Mungu, kutana na huyo mama mahali anapoenda, akutane na mahitaji yake. Kama ni baraka ya Mungu utakutana na wengi wanarudi wanatoa ushuhuda, nilipoolewa nimekutana nayo, lakini Christian babies wanaenda na wanaenda kabisa, kwa sababu alitarajia achotewe pesa kutoka kwa mfuko wa mchungaji ama kanisa limchangia ama mfuko wa kanisa. Impediments to Christian growth ni vitu kama hivyo nimeongea. Immaturity, unakosa kukua katika imani, unakaa tu mtu unataka kubebwa, nibembeleze, nibebe, nifikishe mbinguni. Haleluya!
Amen.
Unajua huo wimbo si ulikuwa na maana, nibembeleze, nibe, lakini sasa huko Kenya watu wameuchukua kwenye baa hizi sasa, wanawake na wanaume wako pale sasa, jioni wanaburudika, ndio utaona mwanaume anaenda kwa mwanamke, nibembeleze, nibebe, na wanawake huo wimbo juu, yaani wabembelezane na wabebe nipeleke kitandani iko.
Yes.
Kwa hiyo wewe kama Mungu amekuita, desire to grow in spiritual matters and trust God, and God will give you the desires of your heart. Ukue na uamini Mungu na Mungu atakupa mahitaji ya moyo wako, kwa sababu immaturity in Christianity is poison. Ukikosa kukua, hutawahi kuona wema wa Mungu, hutawahi kuona uzuri wa kanisa, hautawahi kuwa na upendo na mtu. Inakunyang'anya upendo kwa sababu matarajio yako ni tofauti na vile kanisa linavyoenda. Bwana asifiwe. Jambo la pili linapoleta impediment ama hindrance to growth ni instability. Instability, unstable Christians. Wakristo ambao hawana msimamo. Kama hauna msimamo, hauwezi kukua. Kwa sababu gani? Ndio Paulo alituambia tusiwe kama watoto oil station ya kwenda kuchota mafuta kila siku anauza. Na wamama, mostly wamama ndio najua kwa sababu mimi ni mama. Unauziwa na mwenzako kazini ati protection. Our protection is our heavenly Father. Mafuta hayawezi kukuprotect. Wengine mmefanya hivyo, mmepeleka mafuta kwa manyumba ndio zimevunjika. Wengine mpeleka kazi zimeisha. Kwa sababu you have to respect the anointing that you respect is the anointing that will bless you.
Amen.
And the anointing that will bless you is the man or woman of God that God called you to come and be blessed. Hallelujah. Umenielewa? Upako unaoheshimu huo ndio upako utakubariki. Usikubali kwenda kwa madhabahu yoyote. Madhabahu unayoheshimu, hayo ndio madhabahu yatakubariki na utainuliwa na utasonga mbele.
Amen.
Usiende kwa kila madhabahu. Mtu, wacha niwafunze hapa. Umeenda kushiriki kwa kanisa fulani huko, wanaitisha watu njoni njoni tuwaombee, na watu wamejaa hapa, wazee wa kanisa anakushika. Do you know that person? Nani anayekuwekea mkono?
Uh-huh.
Na unajua ana roho gani, na unajua maisha yake ni yapi. Unatoka huko umebeba mapepo, ndio usiku unaanza kuota ndoto za ajabu ajabu, kwa sababu umejichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Instability in faith, instability in Christianity is a hindrance to Christian growth. And I want to believe there are many Christians who are stagnant. Hukui kwa sababu unasikiliza huko kanisa fulani wanafanya nini na mbona huko kwetu. Na sasa kila siku Jumapili huko pale, Jumapili huko kule, na vitu vimeharibu watu tena ni runinga. Hivi vipindi vya runinga, television, there are so many channels that are preaching Christianity, si ndio? Lakini unapofuata zote ziko sawa kweli? Zote ziko sawa? Sijui hapa Tanzania sijakaa sana niangalie, lakini huko Kenya unaona mtu ameweka anahubiri uponyaji, na kila wakati wanahubiri tu uponyaji na kufukuza mapepo. Hata Yesu mwenyewe, kama umekuwa katika Ukristo, Yesu kila siku alikuwa anafukuza mapepo. Sasa ni kanisa gani kila siku ni mapepo? Kwani hakuna utukufu wa Mungu pale? Watu wote wanaoingia pale wamepagawa. Hata wewe ukienda pale umepagawa, sasa mikono juu, unaenda unawekewa mikono ya dhambi. Hallelujah. Are we together? Instability ni mbaya. Kwa hiyo chunga hata hizo runinga tunaangalia, wahubiri ni wengi sana. Huko Kenya mmesikia kama mmesoma magazeti, kuna mhubiri huko Kilifi, Mombasa, anachukua watu anawaambia anataka kuwapeleka wamuone Yesu Mackenzie, na watu wanaenda, na watu wanauza mashamba wanaenda, na watu wanafanya mambo, na anawaambia hawali, wanaishi tu, wanaenda kumuona Yesu, anawaambia nyinyi mtangulie, mimi nitawafuata. Saa hii ameshikwa, miezi mingi imepita, wamefukua miili mingi ambao watu walikufa na njaa, na yeye mwenyewe ameweka hapo menu, yaani chakula ambacho anakula asubuhi anakula hivi. Waziri wa ulinzi aliangalia akasema, kweli Wakristo wamekuwa wajinga, hawapiti hapo waone hii menu, ana ratiba ya chakula ambacho yeye anakula. Na wengi ni wamama. Aliwaambia wamama ndio wanatangulia, wanaume watafuata. Wamama muwe werevu, msitangulie. Sisi hatuendi mahali. Tuko want to grow in the things of God and serve God with all our hearts until God comes to take us. Yesu alisema ninaenda kuwatengenezea makao, nitarudi kuwachukua. Sasa wewe unaenda kutafuta Yesu wapi na hajarudi? Jambo la tatu ambalo linafanya watu wanakataa, wanakosa kugrow is a tendency to be easily persuaded. People have become easily persuaded. Mtu akikwambia hivi, hivyo ndio unafuata. Akwambia, hiyo kanisa yenu. Kuna wakati ile kanisa tulijenga tatu, nakumbuka. Missionary alipokuja na Mungu akafungua milango akajenga. Watu wakaanza kusema hawa wanaabudu mapepo. Mbona kanisa wamekuja tu mara moja na wamenunua kiwanja na kanisa wameweka, hawa ni watu wanaabudu shetani. Wanaanza kutoa watu wapi? Kanisani. Na kuna wale wanaenda kwa sababu hawaamini katika miujiza ya Mungu. Hawajaona kitu kibaya, hawajaona anointing oil, hawajaona chochote. Wewe unaombea mtu na mtu anaenda anabarikiwa, alafu mwingine kwa vile kwa kanisa lake anaona imedudumaa, wamekaa pale kwa mabati.
Ingine hujui ilikuwa kala gani, na anaona ninyi mmetoka, Mungu amewainua, anawaambia ninyi huyo mchungaji anaabudu mapepo. Hata tulipoenda huko Embakasi, sijawaambia kanisa lilikuwa na watu wachache, watu sijui wangapi, wanakaa hivi, sijui hata viti hamna. Tukakaa kaa, baada ya muda miezi mitatu minne, kanisa likaanza kukua, watu wakaanza kuja wengi, tukaanza kupanua kanisa, tukaanza kujenga kanisa ya mawe, ikaendelea, watu wakajaa kabisa. Huyo Mkristo wa hiyo kanisa si mtu mwingine. Walipokuja kututembelea wakapata kumbe tena nyumbani kwetu tulikuwa tunajenga. Akaenda akaanza kuambia watu nini, ili kanisa letu tangu mwaka wa 70 limekaa hapa vile lilivyo. Huyu Mtanzania amekuja na uchawi wa Tanzania, ndiye anawadanganya, mnatoa pesa mnajenga, hata hizo pesa mnatoa hata pengine si hizi, mnapotoa kidogo kuna njia anazimultiply. Mshirika tena tulipoingia alikuwa ametukumbatia sana. Kila Jumapili tulikuwa anatununulia samaki sato mbili kubwa, kila Jumapili anatubariki nazo, lakini alikuwa hajafika kwetu. Sasa alitaka tuwe kwa kanyumba, kwa sababu hatukukubali kukaa kwa nyumba ya kanisa, ilikuwa ya mabati, na sisi tulikuwa tumepita hicho kiwango, sio unakajua kale kanyumba kakiateka. Sasa alipokuja akapata ye, kumbe huyu si mchungaji yule aingie kwa kanyumba hivi anakalia kiti cha mbao. Akaanza kutangaza. Lakini nashukuru Mungu kwa wamama tena wengine wa maono. Kuna mama alinisikia na akaja akaniambia, mama mchungaji, unaona huyu, tafuta njia tu ya kumuongelesha, ya kumleta karibu na uondoe hiyo uchafu. Na Mungu alinisaidia, ile tulikuwa marafiki, namtembelea, tunakaa, tunaongea, tunafurahiana, tunaomba. Baadaye yeye mwenyewe ndiye akaniambia, mama, umeniongelesha au umenipenda ama mtu alikuletea vitina? Nikamuuliza vitina gani? Unajua mimi watu hawanipendi, hata nikisema kitu kaneno kadogo, nikamwambia mimi sijasikia vitina yoyote, mimi nakusaidia tukue tuende pamoja, hamna jambo nimesikia kwako mama, wacha tuende pamoja tumtumikie Bwana. Nikafuta hayo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa mwenyewe alikaa akijishuku akijishuku akijishuku, lakini sikumwambia nimesikia kitu. Kwa hivyo hayo ni mawazo ambayo they are persuaded easily. Wewe tu ni kiongozi, toka hapo wewe utaharibika. The anointing you respect is the anointing that will bless you.
Amen.
So since God has brought you here for a purpose, respect and grow in faith. Kwa hiyo nimeeleza mambo ya maturity, hindrance, nimesema hizo, siwezi kuendelea kwa sababu ya saa. Instability, nimesema we should not be blown here and there. You should not be persuaded easily kama Mackenzie. Kuna mwingine pia anaitwa Ezekiel. Ezekiel ni rafiki wa Mackenzie. Na Ezekiel, mtu mmoja, wewe ukiwa mtu unajua Mungu, hata serikali ya Tanzania mna accounts ngapi? Bank account mnazo ngapi? Mtu ana account 128. Mtu mmoja hivi ati mhubiri. Saa yote kwake ni watu kuanguka na kuanguka. Watahubiri nini injili? Usikubali kanisa kwa sababu watu wanaanguka na kuamka. Wengine wanaanguka, wachungaji wale wanataka kukua haraka, yaani kutajirika haraka. Hana haja na wewe, ana haja na yeye mwenyewe. Wanawekanga na kitu electrical wire hapo, na hiyo tushagundua. Anapokusogea tu anafanya hivi, kumbe ni miale ya short ya stima. Imeanguka. Kanisa lote akipita, upande huo wameanguka. Kenda hivi, upande ule wameanguka.
Zao. Lakini unapoanguka huoni. Mtu anaanguka ananyamaza hapo, alafu atasimama mwenyewe akikupanguza akijiuliza, hujaona kitu. Sasa kuanguka kumekusaidia nini? Kumekusaidia nini? Tusiwe watu wa kubembelezwa haraka haraka na maneno ya elimu ya watu. Hata Ezekiel anatafuta, ana accounts 128 zimefungwa na serikali. Na tena watu mkiisha kuwa brainwashed, even if the government tells you, even if the church, other church members wanakuambia hiyo kanisa si sahihi, bado mnaenda mnasema Biblia inasema watu wa Mungu watateswa. Kwa hiyo huyo ndio mhubiri wa kweli, kwa sababu anapitia katika mateso. Kuwa na vigezo vya kujua mtu wa Mungu ambaye anapitia kwa mateso na vigezo ambayo mtu wa Mungu, mtu ambaye anajitesa mwenyewe kwa sababu anataka utajiri wa haraka, hana haja na wewe. Semeni amen.
Amen.
Nitawalazimisha kusema amen, pengine Mungu atuinue. Kama kuna mmoja alikuwa amekwama pale, toka. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuwe watu ambao tutajua ukweli wa Mungu na kuufuata na kuukamilisha. The environment for growth. Sasa nataka kumalizia, ni mimi nakuanga na mambo mengi, naweza kusimama hapa mpaka jioni bado sijatoka, lakini nataka kukata kwa sababu ya wakati na muda. The environment for growth. You have to kuwa na mazingira ya kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya kukua kiroho. Number 1, penda kanisa lako. Love your church.
Amen.
Love your church. Don't always be looking out for a better one.
Yes.
If that was a better one, who forced you to enter the church you are in? Kuna mtu alikuja na mjeredi? Eh? Akakusukuma, ingia pale ama utakufa. Kuna mtu? Ni Roho wa Mungu mwenyewe ndiye alijua wewe na wewe tu ndio utakuwa mshirika wa hili kanisa. Na Mungu ana kazi yako ambayo amekuwekea uitimize hapa. Mungu hana washirika. From now you say, I am a disciple of DPC. God has only disciples. Hallelujah. Kwa sababu alituambia katika Mathayo 28 kuanzia kifungu cha 18, endeni ulimwenguni muka wafanye wanafunzi. Kwa hiyo wewe unapokuja hapa na wale watakaokuja, ninyi wote sasa mjifunze mambo ya discipleship. Mungu atakapoanza kuleta watu wengi, wewe una darasa lako la discipleship, wewe una lako, mchungaji amewafundisha. Sasa ninyi ndio mnafanya wanafunzi kwa vile vikundi ambavyo Mungu anaenda kuleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili kanisa ni la watu 5,000 na kwenda juu. Ninyi ndio Mungu ameleta hapa, muanze sasa msingi, ground work. Na people who do ground work, they work very hard. Unafanya kazi kwa bidii, si kufanya tu. Hauko hapa kama mshirika. Kama uko hapa kama mshirika, grow. Ambia mwenzako grow. Grow. Grow to become a disciple. Yes. Ninyi wote sasa ndio mtakuwa watu. Unajua siku moja wanaweza kuja hata 100. Na hiyo wale mtakuwa hai mtaona. Sasa watu 100 huwezi kuwaweka kwa darasa moja la discipleship. Lazima tena uwe na viongozi 100. Unapatia Disciple mtu mmoja anatembea naye, huyu ni wako. Akipotea unaenda unamtafuta, akufuate wewe. Kama Paulo alisema, follow me as I follow Jesus. Akufuate wewe. You are the light of the world, a city set on a mountain. Mji ambao unawekwa mlimani. We are disciples, be willing to learn. Usio yule unatoka tu, ninyi ndio sasa wanafunzi ambao mnataka mchungaji, una kazi. Hakuna mshirika hapa. Washirika city warmers are not there in the church of God. If you come to warm your seat and go, hata kuku huwa analalia lakini anaangua anatoka. Sasa wewe ndio kiti yako utaangua lini? Hallelujah. So impediment, yani environment for growth, you have to have love. Love your church, love your pastor, love your people, your family, and love whatever is going on in the church. Where you don't understand, ask. Kwa sababu kanisa ndogo, nimesema kanisa letu ni ndogo kama hili. Wakati mwingine tunakaa tu, tunapika chakula, tunakaa around. Alafu tunakula tukiongea, jamani, shida gani tunaona? Tutainua hapa nini? Tutafanya nini? Kila mtu anatoa maoni yake because we are disciples who are laying our foundation for the church of Jesus Christ that is coming. Hallelujah. Na ninyi pia, sivyo? Si ninyi watoto wangu mtagrow. Nani hajagrow? Nani anataka wamchangie rent? Nani anataka hata ana ndururu na anataka achangiwe aoe? Sasa ukioa hata huna hela, huyo atakaa wapi? Hallelujah. Christian babies. You better become baby Christians who are growing in faith, in knowledge, in understanding. So mojawapo ya kitu ambacho kinazuia kukua ni kukosa upendo. Uko lakini haupo, nipo tu. Kitu kingine, number 2, people come to church but they don't want to be saved. Accept Jesus Christ as your personal savior. In case you have not done, accept. Then join a discipleship class, be discipled, so that you can also become a disciple. If you have not been immersed or baptized in water, I know DPC believe in water baptism. You have to. Because Jesus said, unless. Si mnajua? Yohana 3. You be born again, you be baptized, and you become a disciple to learn. Then another thing is, you have to read your Bible and pray daily. Have your own study time. Soma Biblia hata kama ni kwa dakika 10 na uombe na utafakari siku nzima kile kifungu ambacho ulisoma kilikuwa kinakufundisha nini, na ufuate hivyo. Jambo lingine ambalo litakusaidia ukue katika kiroho ni kuwa mtu ambaye una umoja. Haleluya, umoja. Tukisoma hiyo kifungu ambacho tulisoma hapo ilituambia verse 16, from whom the whole body joined and knit together by what every joint supplies, according to the effective working by which every part does its share. Hallelujah. It causes growth of the body for the edifying of itself in love. Hallelujah. Yaani mshikane wote. Unakuwa mtu peke yako na tena unakuwa wote. Uhakikishe ya kwamba wewe unapokuwa jirani yako anakuwa. Yaani mkisoma mkiwa na Bible study pamoja mtakuwa wote. Na muwe na uhusiano wa pamoja na kuwa na upendo wa pamoja.
Na kuwa kama vile mwili. Sio ni mwili, kuna mkono, kuna kichwa, kuna ninapoongea, ninapotembea, kila kiungo kinatembea. Kwa hiyo Mungu atusaidie ya kwamba we grow. Tell your friend, grow. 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 Don't become a Christian baby. From today, can we stand up and repent? If there's somebody who has been, unategemea tu. Watu wakisema wanachanga, wewe uchangi. Unasema wewe hauna pesa. And the more you say you don't have money, even if you have 200, give it joyfully. Even if you have 1,000, give it joyfully that I have given. Hallelujah. And the Lord will expand your borders. Na usipotoa kwa sababu unajua, unaangalianga kwa kanisa kuna watu wanajua huyu akisimama atatoa. Sasa pengine kama ingekuwa kwa kanisa langu hapo nyuma, bila wamesikia Mama Grace ametoa hii, Jumapili kila mtu anataka deni Mama Grace ampe loan. Si ana pesa. Hiyo ilikuwa imeanza kwa sababu ilikuwa kanisa geni, watu wanatoka sehemu mbalimbali. Wakiona mtu amesimama kwa hiyo tulikuwa tununua uwanja, mimi nitatoa shilingi 20,000, 50,000. Sasa mtu anauliza namba yake ya simu. Halo, mimi mtoto wangu amefukuzwa karo ya shule, nilikuwa naomba unipe loan. Sasa kuna loaning bodies. Si mnaitanga groba ama mikopo? Hizo ndio wanaokopesha, si ndio? Sasa kanisa haina hiyo. Tunaweka tu watumishi wa Mungu kwa mateso ambayo hawataweza. Tuingie kwa viroba. Mikoba, muingie kwa mikoba. Si ndio? Sisi tunaita vyama. Muingie kwa kopa, kwa chama. Table banking. Ile mnatoa na mnachukua zote, kila mtu ana zake za kufanyia kazi. Tusimame wote, kila mmoja jiweke mbele za Bwana, sema Mungu, pengine ulikuwa umepotelea mahali, wewe si yule unatoanga, lakini watu ambao hawatoi wanajua kuweka hesabu. Yeye atauliza mwingine, huyu amesema anatoa ngapi? Alafu ndio wanasemanga pesa zetu zinaliwa, hazijafanya kazi zote, zinaliwa na yake hamuna. Christian babies. Let us all become